Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Brother Rashid Rashid, mtendaji mkuu wa kitengo cha Islamic Bank katika CRDB Albaraka, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa wa eneo husika, waheshimiwa walimu, wazazi, wanafunzi wa shule za Ibn Jazari na Ibn Rushdi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndo anastahiki kushukuriwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye kustahiki kushukuriwa. Hakuna jambo litakalokuwa isipokuwa kwa kutaka kwake. Wewe unaweza ukapanga utakayoyapanga, lakini Mwenyezi Mungu akisema mimi nataka hivi, ndivyo itakavyokuwa. Sisi kupitia miaka 10 hii toka 2013 mpaka leo na 23 tumepita katika mipito tofauti, yote inatupelekea tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kila msafara hauwezi kukosa changamoto za namna moja au nyingine. Hakikatan tunapita katika changamoto nyingi na ni nzito sana, lakini changamoto hizi pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuzisababisha, lakini sisi tunatakiwa tushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba azidi kutufanikisha, kwa sababu ndani ya miaka 10 hii kuna mambo makubwa makubwa ambayo yamepatikana katika shule hii kama alivyozungumza mkuu hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupeleka juu na juu, tuweze kufikia katika viwango vilivyokuwa vizuri zaidi katika nchi yetu, katika kutoa mchango mkubwa katika elimu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni kushukuru wewe mgeni rasmi. Tunajua majukumu yako ni mengi na ni makubwa, umeshughulishwa sana, lakini ukasema hapana, hawa ndugu zangu wameniomba, wacha mimi nikashiriki nao. Tunakushukuru. Tunakushukuru na naamini kabisa huu muda uliokuwa umeupoteza hapa haukwenda bure. Utarudi katika mizani ya mambo yako na utarudi katika kufanikisha mambo yako, kwa sababu wama jazau al-ihsanu illa al-ihsan. Mwenyezi Mungu amesema kila atakayefanya wema atalipwa wema. Huu ni wema uliotufanyia sisi, lakini wema unaoambatana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kazi ya kimungu, tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu atakulipa kutokana na juhudi hizi ambazo ulizozifanya kuja kushirikiana nasi. Upole wako, ukarimu wako, busara zako, inshallah Mwenyezi Mungu ataziweka chini ya mizani ya mema yako katika siku ya Kiyama. Ndugu zanguni wazazi, walezi, vijana, wanafunzi katika shule yetu, haya tunayoyaona yamefanywa na watu wakiongozwa na mkuu wetu Mwalimu Musa Baruti. Nichukue fursa hii kutoa pongezi za dhati kabisa kwa kijana wangu Musa Baruti na timu yake yote ambayo waliokuwa nayo mpaka hapa tulipofika. Wallahi juhudi kubwa zinafanywa, na kuna mambo mengine unayaona unasema hii ndiyo kudra ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni juhudi kwa ukweli. Watu hawalali, watu hawashindi vizuri, wako katika mazingira ya namna magumu magumu, lakini wanasimama imara kuhakikisha taaluma inakwenda vizuri na matokeo yanakuwa mazuri na kila jambo linakwenda katika mwelekeo wake ambao ulikuwa uko mzuri. Sheikh Musa, unastahiki sifa nyingi sana.
Wewe na wakuu zako wasaidizi, wewe na walimu zako wa taaluma, wewe na walimu wa nidhamu, lakini pia na walimu wote, na sio walimu tu, mpaka watendaji wote ambao wanaoihudumia shule hii, mnastahiki pongezi na mnashukuriwa shukurani zilizokuwa kubwa kabisa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio alimu sirri wa akhfa, yeye ndio mfanyaji wa majambo, atufanyie vizuri mambo yetu ili akae vizuri, tuweze kuihudumia vizuri shule yetu, tuweze kuifanyia mambo ambayo yatakayoweza kuleta tija ambayo ilikuwa iko nzuri. Wama tawfiki illa billahi subhanahu wa ta'ala, na taufiki yote iko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndiyo hadhira ya Ibn al-Jazari. Umeona matukio toka mwanzo mpaka mwisho. Tutarajie nasaha zako insha Allah katika wakati huu. Falitatafadhal mashkuran majuran.
Bismillahirrahmanirrahim. Mkurugenzi mkuu wa shule Sheikh Othman Kaporo, ndugu yangu, kaka yangu, viongozi wa serikali wa kiserikali mlioko hapa, mashehe walioko hapa, walimu mlioko hapa, wazazi mlioko hapa, wanafunzi wahitimu mlioko hapa na wengine walio ambao bado wanaendelea, waandishi wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa kupewa nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi katika shule hii nzuri kabisa ya Ibn Jazari. Nafikiri naona kama walionipa nafasi hii wamenitunuku. Ni heshima kubwa ambayo sikuitegemea, lakini niliona ni jambo zuri tukaungana pamoja na mimi nikaja kujionea. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini lingine, nitumie nafasi hii kutoa hongera kwa uongozi mzima wa shule hii ya Ibn Jazari. Mambo tuliyoyasikia hapa au mambo ambayo na mimi nimeyasikia hapa ni mambo makubwa sana, mambo ambayo sikuyategemea. Hivyo ninapokuja sikuwa najua kwamba nitakutana na mambo mazuri namna hii. Habari zilizozungumzwa hapa za ufaulu wa shule hii ni habari za kujivunia, na sifa kubwa sana ziende kwa uongozi na walimu wa shule hii, lakini pia na wanafunzi, kwa sababu bila jitihada za wanafunzi matokeo haya mazuri yasingekuwa yanaonekana. Nisiishie hapo, nimeenda kuona kule utendaji wa utengenezaji vitu vidogo vidogo vya biashara. Hili ni jambo zuri sana, nimefarijika, lakini pia napenda kutoa pongezi tena kwa uongozi kwa kuanzisha jambo kama hili, kwa sababu tunajua tunajifunza elimu, lakini elimu ina sehemu nyingi sana. Hata elimu ya kibiashara ile ni elimu yenyewe tosha ambayo watoto wakitoka hapa wana mawazo tayari kwamba nini naweza nikafanya ili niingize pesa katika maisha yangu huko mbele. Na sio lazima iwe jambo hilo liloonyeshwa hapo. Hii inajenga zile fikra za kibiashara, na ndio maana naomba nitoe pongezi kubwa sana kwa uongozi mzima na walimu kwa kuanzisha jambo hili. Usione hapa mmemaliza. Katika maisha ya mwanadamu, kila siku, kila mwaka, miaka inavyokwenda, ilhali Mungu anapokujalia umri wa kuishi, elimu ni kitu cha mstari wa mbele, lazima ujiendeleze kila wakati ili uweze kupata maendeleo. Hiyo ndo fundisho namba moja. Utafahamu kwamba hapa mnapomaliza mnasherehekea, lakini kuna safari nyingine inakuja kuanza. Kama utakaokwenda kidato cha tano, hiyo ni elimu tayari. Watakaokwenda kufanya biashara, kufanya biashara yenyewe ni elimu, inabidi ukajifunze ili ufanye biashara vizuri. Kwa hiyo elimu haina mwisho. Hata mimi ambaye nilikuwa kazini, mtaona kwenye historia yangu kuna wakati hapo ilibidi nijiongeze maarifa ili niweze kwenda na yale yanayonisibu ambayo yako mbele yangu.
Kwa hiyo naomba mlichukue hili, msifikirie kwamba hapa imefika mwisho, jitihada zinatakiwa. La pili ni jitihada. Kama nilivyosema, katika maisha ya mwanadamu hamna jambo linalokuja kiwepesi bila jitihada. Mimi katika haya ambayo nimefanya, ambayo Mwenyezi Mungu amenirahisishia kwa kadiri alivyoona iko sawa mpaka sasa hivi, inatokana pia na jitihada ambazo nimekuwa nikizifanya. Kwa hiyo jitihada ndizo zilizowafanya kwanza mfaulu vizuri kama shule, lakini haziishii hapa. Jitihada hizi zinatakiwa ziende moja kwa moja mpaka katika utendaji wa kazi na maisha na kila kitu. Jitihada ni sehemu kubwa sana ya umuhimu wa mwanadamu. Umuhimu wako unatokana na jitihada zako katika mambo yote unayoyafanya. Kwa hiyo naomba hilo liwe la pili ambalo ningependa, pamoja na mengi yaliyozungumziwa, lakini mimi nina ya kwangu machache ambayo niliyalenga hapa kuyazungumzia. Lingine ambalo pengine watu hawalifikirii sana, kwa kizungu wanaita networking au kuweka mahusiano mazuri na wenzako, kuweka mahusiano mazuri na brothers and sisters unaokutana nao mashuleni, kwenye makazi, katika sehemu mbalimbali. Mahusiano mazuri ndiyo yanaweza kukupatia riski yako. Riski zetu, pamoja na kwamba mtoa riski namba moja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini riski zinapitia mikononi mwa watu. Wewe mimi hapa ukinichukua kama mimi peke yangu nisimame, au shehe wangu Kaporo peke yake asimame, useme riski itakuja, haiji. Lazima uwe na watu, lazima kuwe na watu utafanya nao kazi, kama utafanya biashara wanunuzi, kama kuna ambao watakushika mkono. Na utaona katika historia yangu mimi kuna watu wengine nilifanya nao kazi sehemu nyingine wakaniita upande wa pili, wengine niliondoka nikiwa na mahusiano mazuri wakaniita rudi huku kuna nafasi. Naomba hilo liwe ni fundisho. Na kwa hiyo hayo machache ningependa niwasihi nyinyi wenyewe ambao mnamaliza hapa, najua mkitoka hapa mnatimka kila mmoja kivyake, hamjui kwamba mtakutana tena shule. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie kwamba tutaendelea kuwasiliana. Miongoni mwenu nyinyi mwingine atakuja kuwa mkurugenzi sehemu fulani, mwingine atakuwa mkurugenzi mahala fulani, mwingine mwalimu atakuja kufundisha nayo watoto wako. Lazima muendelee kuweka hayo mahusiano mazuri, na kuanzia leo mjue umuhimu wa networking katika maisha ya mwanadamu. Sasa kwa hayo machache nizungumzie kidogo kuhusiana na Islamic banking. Watu wengi wanapendaga kujua Islamic banking ni nini. Nikiamua kuongelea hapa inavyofanya kazi ni somo zito, muda hauruhusu, lakini nitaongea kwa ufupi sana kwamba Islamic banking imeanza takriban sasa hivi tokea miaka ya 1950, 1975 ikaanza kushika kasi. Tanzania iliingia 2008 kwa benki moja. Sasa hivi tuna benki takriban 4 zinatoa Islamic banking. Kwa hiyo ni tasnia ambayo inaendelea kukua. Ni tasnia ya namna gani? Ni banking au huduma za kifedha zinazofuata misingi na sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Maana yake ni kwamba yale makatazo yote ambayo sio sahihi na yasingefaa kuwepo kwenye mfumo wa kibenki, kwenye Islamic banking yanakuwa hayaruhusiwi. Kwa mfano, biashara haramu, biashara za nguruwe labda, biashara za pombe, biashara ambazo zinaleta maafa kwa mwanadamu kimwili hata kimazingira. Zote sisi kwenye Islamic banking wateja wa namna hiyo sisi hatuwapendelei, hatuwahitaji kabisa, kwa sababu tunachukua yale mambo ambayo ni mazuri kwa mwanadamu kutokana na mafundisho yetu. Lakini kubwa zaidi ambalo limekuwa likiwakwaza watu wengi ni riba. Jambo kubwa ambalo linashikiliwa au linatolewa katika mfumo wetu wa Islamic banking Ni kutoa uwezeshaji unaoepukana na masuala ya riba. Nafikiri humu wote ni wasomi. Katika Suratul Bakara, nafikiri aya ya 275 inasema Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, ameharamisha riba. Na hii ni moja tu, ukisoma mistari mingine mingi, riba ni kama vile unatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uanzishaji wa benki zetu hizi za Kiislamu zimekuja maksudi kabisa kwa ajili yetu sisi waumini, umma wetu wa dini ya Kiislamu, lakini pia hata wale wengine, kwa sababu ina mfumo ambao una usawa zaidi, nao tunawakaribisha wote, wanakaribishwa. Kwa hiyo nia ni kwamba hili jambo liendelee kukua. Tanzania sasa hivi ina miaka takriban 15 kama nilivyosema la Islamic Banking. Tungependa iendelee, na kitu kikubwa ambacho nataka niwaambie sasa hivi, unapokuwa unaweka pesa zako benki, shughuli ya benki ni mambo mawili makubwa zaidi ya mengine mengi. Ni kuchukua amana za wateja kuziweka. Yaani wewe unapofungua akaunti unaweka hela zako, umezihifadhi pale. Unaweza ukahisi kwamba hutaki mikopo, wewe huna habari na riba, uko vizuri. Lakini kazi za mabenki hasa haya upande wa pili ni kuchukua pesa zenu kwenda kuzitolea miamala ya riba, miamala isiyoendana na imani zetu kwenye biashara ambazo haziendani. Kwa hiyo unajikuta hata wewe unayeweka pesa unaweka katika mazingira ya kunufaisha kuendeleza mfumo wa riba. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kwa mara nyingi watu wamekuwa na mazoea sasa muda mrefu kwamba benki ni benki tu, lakini hawajajua kwamba unaendeleza mfumo ambao si sahihi kutokana na mafundisho yetu sisi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kutokana na hadhara hii, naomba nichukue nafasi hii kuwasihi kwamba naomba tujumuike kwa wingi kwenye benki zetu za Kiislamu. Na mimi kwa sababu niko pia CRDB Albaraka Banking, nitasema hii ndio ni nzuri kabisa, inapatikana sehemu yoyote. Benki ina matawi zaidi ya 250. Na kwa wahitimu mna ujumbe mkubwa sana kwenye swala hili. Nyinyi ndio nguvu kazi ya miaka ijayo. Kuna swala la mazoea, mnaingia tu kwenye mfumo wa benki ya riba, msikubali. Mnaenda fungueni akaunti zenu, kwa sababu katika mazingira ya sasa hivi ya biashara, ya kielimu, ya kimaisha, huwezi kukwepa mifumo hii ya kibenki. Basi fungueni akaunti zenu katika benki zinazofuata sharia, ikiwa namba moja CRDB Albaraka Banking inapatikana kila mahali. Lakini mna jukumu kubwa la kuendeleza hili jambo, kubadilisha mawazo ya Watanzania na wananchi na Waislamu kuendelea mbele kwamba jamani, kuna Islamic banking zimeanzishwa, ni jukumu letu kuhakikisha umma wetu unaingia humu. Ni safari ndefu, kwa sababu ukiangalia Tanzania Waislamu takriban kwa namba ambazo sio za uhakika, asilimia 40 mpaka 45 hata 50 inasadikika kwamba inaweza kawa ni Waislamu, na wafanyabiashara wakubwa sana ni Waislamu. Lakini benki zetu hizi zinazofuata sharia katika mfumo wa kibenki hatujazidi 3% mpaka sasa hivi. Hiyo inakuashiria sahihi kwamba kuna mazoea makubwa sana ambayo wenzetu wengi Waislamu wanayo ya kuendelea na benki za kawaida. Sasa nguvu kazi hii mpya hii, nyinyi mko katika mfumo ambao tayari Islamic banking zipo, sio kama hao wengine ambao wamezoea. Na wasihi muendeleze na muhakikishe tasnia hii inakuwa, nyinyi wenyewe mnaweza mkapata ajira humo na biashara zenu zikawa ni zaidi za halal na mambo yakaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo kwa hayo machache ningependa niishie hapa. Najua nilipewa muda wa dakika takriban 10 na hisi zimekwisha, lakini niseme tena nashukuru sana kwa nafasi hii niliyopewa ya kuongea nanyi, na niwatakie mema wahitimu wetu. Mwenyezi Mungu awasaidie huko mwendapo insha Allah na mipango yenu. Basi kwa hayo machache naomba niishie hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibn Jazari,